Lakini tunazo halmashauri, huko kuna mkurugenzi, tuna makatibu wakuu kwenye wizara, mawaziri, lakini pia tuna msaidizi mshauri wa karibu waziri mkuu. Anapotakiwa rais huwa ndio tunakimbia mbio kwenda kusikiliza kuna nini huko. Popote ambako rais wanamhitaji, sisi wasaidizi lazima tukimbie mbio kujua kuna nini huko. Nimeacha bunge Dodoma, nimewafuata kuja kujua kuna nini hapa. Wafanyabiashara wetu, sisi ndani ya serikali kupitia vikao vyetu vya ndani ya serikali mara kadhaa tumeshuhudia msisitizo wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan wa kutaka aone sisi tukisimamia biashara, sisi tukisimamia wale wote walioamua kuingia kwenye biashara wakifanya kazi hiyo katika mazingira rahisi, na akitamka hiyo, kila mmoja ashughulike kwa namna yake. Huku chini huku kila mmoja ajipange kuhakikisha kwamba Mtanzania aliyeamua kufanya biashara ashughulike kumwezesha Mtanzania afanye biashara yake. Wote mnajua tulianza na wafanyabiashara wadogo wanaohangaika sana kuzunguka mijini, maarufu machinga. Tukaanza kuratibu vizuri, kuwaweka maeneo mazuri, na tumefanya kazi hiyo nchi nzima. Tumekaa nao vikao, tumeenda maeneo mbalimbali, tumebaini maeneo yanayotaka kufanya biashara na yale yanayofaa kufanya biashara. Watu wanaendelea kufanya biashara maeneo mbalimbali. Kila mkoa ukienda kuna utaratibu umepangwa. Na hapa Dar es Salaam ndio pameongoza zaidi kwa mpango mzuri, na mkuu wetu wa mkoa kwenye hili amelisimamia vizuri, na katika mambo yake na mpango kazi wake na ubunifu wake alibuni pia kwamba hata wafanyabiashara wake wanahitaji kuona nchi jirani wanafanyaje biashara, na ameondoka na makundi kadhaa kuyapeleka ng'ambo kwenda kujifunza namna ya kufanya biashara. Utekelezaji huu unatokana na maelekezo ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo soko letu la kimataifa tunalolitegemea kutuingizia mapato makubwa ndani ya serikali, mapato makubwa kwa mtu mmoja mmoja anayejishughulisha na biashara, mapato makubwa kupitia taasisi yetu ya TRA. Hili lazima tuliheshimu, lazima tulitunze na lazima tushirikiane nalo. Tunakamilisha ujenzi wa soko letu. Mnajua lilipoungua moto, hatukuhamisha tukajenga mahali pengine, tukasema tulijenge kwa sababu tunataka nyie muendelee kufanya kazi zenu kwenye eneo hili. Hili ni eneo linajiwa na watu kutoka nchi mbalimbali. Komoro wanakuja hapa, Msumbiji hapa, Malawi, Zambia, Kongo, Burundi, Rwanda mpaka Uganda na Kenya wanakuja hapa, na tayari na heshima.